Nilichokuwa nasubiria ni jambo moja. Nilikuwa nasubiri waziri aapishwe. Kwanza ateuliwe, alafu afanye nini? Aapishwe. Sijuzi ndio ameapishwa. Na bahati nzuri waziri yule yule aliyetoa maelekezo kwamba umeme ufike Ukwama ndio huyo huyo aliyeteuliwa. Kwa sababu na yeye waziri sikubaliani kwamba atajisikia amani sana atoe maelekezo alafu yasitekelezwe. Waziri ametoa maelekezo hajafanya nini? Hajatekelezwa. Manake aidha ni kudharau kauli ya waziri au ni kwamba watendaji hawako serious, si ndio? Sasa mimi naenda Dodoma tarehe 15. Nataka nikamchukue waziri, kama sio kuja naye hapa basi atoe tamko kuhusu umeme wa Ukwama. Kwa sababu mimi ni sauti ya wananchi. Mimi ni sauti ya wananchi. Waziri atoe, alitoa maelekezo umeme uende Ipepo, uende Ukwama, uende Lupila. Hadi leo hakuna kilichotekelezwa. Sasa ni nani mwenye nguvu kuliko serikali? Hayupo. Kwa hiyo hii ni dalili za wazi kwamba waziri lazima achukue hatua dhidi ya mtu aliyemwelekeza. Kwa hiyo mimi nawaahidi ndugu zangu, sitakubali na mimi umeme usifike wapi? Ukwama. Kwa sababu umeme Ukwama pia ndio kura zangu, ndio kura za Chama cha Mapinduzi. CCM oye!